Inaenda Naigara Morijo, Naigara Morijo. Hiyo barabara vile vile kilomita karibu 50 tunaenda kuanzisha leo, kwa sababu tumekubaliana kaunti yetu ya Narok tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2 kujenga barabara 8 mpya ambayo itahakikisha kwamba sehemu hii inasonga mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Elewana? Vile vile mimi nimefika Narok hii kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba watu wa hapa wanaishi mahali pazuri. Leo nimekuja hapa mambo ya title deed. Tunataka kila mwananchi aishi mahali ambapo ako na uhakika ni kwake, na kuna uhakikisho ya kuzidi kuwa na hati miliki. Na ndio sababu hiyo mimi naenda kupatiana title deeds hapa leo. Jana nilipatiana title deeds za huko, mimi naenda kupatiana title deeds hapa Emurua Dikirr. Baadaye nitaenda kupatiana title deeds zingine kule Narok, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaondoa uskwota, mwananchi aishi mahali ambapo anajua ako na hakika hapo ni kwake. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mliniambia vile vile ya kwamba nisimamie mambo ya kilimo. Hiyo kilimo tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumepunguza gharama ya mbolea. Sasa tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani zaidi, tumezalisha miwa zaidi. Na Kenya sasa iko stable, mambo ya food security iko sawasawa. Mliniambia vile vile nisimamie masomo ya watoto wetu, na mlisema ya kwamba mnataka watoto wote kutoka jamii maskini na tajiri wawe na nafasi sawa ya kusoma, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000, na kwa budget hii inakuja nimeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anaenda shuleni, anasoma, na kuna walimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka usawa kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Na nimesema vile vile ile funding model ya zamani, ile ambayo haikuwa inajua kuna watoto wa kutoka jamii maskini, tumebadilisha sasa kwenda university, kwenda TVET, watoto kutoka jamii maskini wanalipiwa 90% scholarship, ndio watoto wa jamii zote wapate nafasi sawa ya kusoma kule university. Tunaelewana jameni? Si mnataka Kenya isonge mbele ama mnataka tupange namna gani? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Oljobose, tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuwete title. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tufanye hiyo kazi pamoja? Basi hiyo ndio kazi nyinyi mlinipatia na nafanya na bidii, si ndio? Na yeye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa. So wacheni story mingi. Hapa niko na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Mnajua huyu muungwana? Mpigie makofi na kwa naibu wa rais ako area.
Emurua Dikirr hoi! Narok hoi! Mimi yangu ni mawili kwa sababu rais ameshaongea. Ya kwanza.